Yeah.
Inasema this December, if you don't earn like them, don't spend like them.
Uh-huh. Yeah. Don't spend like them. Ah, facts, facts.
Bana, ndo hiyo. If you don't earn like them,
Facts, bro.
Hiyo ndo umetafuta hiyo.
Facts, bro.
Never ever open up to a sneaky link.
Mm.
Don't open up because whatever you say,
Never.
But it's a shoulder to lean on now.
okay, I know a shoulder to lean on is always a dick to ride on,
Ah, ndugu yangu, sneaky link. Aha, bro.
Uh-huh.
Haha.
but never open to a sneaky link, my nigga.
Never.
Never.
Kataa.
Don't open up. The moment you open,
Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile nadai itabidi umesare hiyo shughuli. Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile nadai itabidi umesare hiyo shughuli.
Mambo vipi?
Leo naona story ni za jaba.
Ya, story ni za jaba la tuko na mzee Lamar, mzee mzima.
story ni moto.
Kabisa. Story ni hot and juicy.
Story ni moto.
Unasema aje bro?
Ah, tuko na the biggest ni promoter in Qatar, Doha.
Promoter in plus 974.
Plus 974.
You know,
Mnanipea mbwembwe nyingi my guys.
Full House Events ndugu yangu.
Full House Event.
Usikuwe mhumble, hiyo ni brand. Usikuwe mhumble.
Bana, akubali jina yake.
Yeah, hiyo ni brand, nashukuru pia mna push forward. Lakini ndio hivyo sasa.
Wakumbushe some of the shows you've hosted.
Show kadhaa tu, kadhaa tu hapa na pale. Kuna zingine nime partnership na wase fulani, kuna zingine nimepiga solo.
Yeah.
Lakini we move on regardless.
Ai, tutajie msanii mmoja mkubwa umeleta hii Doha. Kwani don't be humble bwana.
Bana.
Don't be humble.
Sawa, nimepiga kolabo na promoters fulani upande wa Jux, Juma Jux.
Jokes, yeah.
Nimeleta Vera Sidika
Aha.
Uncle Waffles naona ulihusika pia.
kwa umbali tu, ile kwa umbali.
Yeah.
Alafu Maphorisa pia nimehusika.
Maphorisa.
Ya, alafu nimehusika pia kwa Terraphonic. Terraphonic mimi ndo nimemleta.
Recently.
Ya
Global way. Sana sana ni SA.
Terraphonic, sana sana SA sana sana.
Napenda watoto wa Shaimpempe.
Shimbimbi
Wewe wakufunga macho ni nini?
Like Amapiano imeenda global msee, like what's the secret behind that?
sana sana.
Kuna msee alikuwa anasema ati like hiyo beat iko on, like siku hizi wasee they don't fuck with the content ama nini.
Hadi nilicheki Conscience kuna freestyle alikuwa anapiga na hiyo nini.
Bora beat iko on, si tutaflow nayo.
Lakini mi kitu naweza sema, music wide, especially when it comes to amapiano, ni Afro ndo imepush amapiano to the world.
Yeah. Do you know the origin of Amapiano msee ilitoka Kapuka?
Because at first,
Yeah, ya Kenya.
Kapuka ya Kenya.
Like hao wase wali improve, like wali refine hiyo Kapuka, then waka come up with Amapiano. So like I fail to understand mbona sisi hatuendi global bana.
Ah, lakini Kenya si ndio kama kila kitu Kenya, kama dreadlocks zilitoka Kenya. Sijui kama mnajua hiyo story.
Yes, sijajua hiyo.
Ai, unajua hiyo story, dreadlocks zilitoka Kenya ile time yenye Mau Mau walikuwa na fight huko kwa msitu. Unajua walikuwa wananyoa Dedan Kimathi mwenyewe.
The likes of Dedan Kimathi.
Ah, si unaona the dreadlocks pale ndio, lakini wase wa JM wakaichukulia serious, wakaona hii ni swag, si ndio?
Yeah. Wakaona ni form.
Wakaamua acha tusonge nayo. Oh, Kenya ni kubwa, ni venye hatujijui.
Kenya. Wanasemanga Kenya is the capital of Africa, my brother.
But of course.
Hiyo nayo ni ukweli.
Si ati nini?
Kama unataka real war kuja hapo, kuja.
Nightlife kwanza.
Kama unataka pia online war kuja hapo online pia.
Kenya.
Juu
Tutakupasha mpaka ucommit suicide.
bana, juu dosi wetu muhindi fulani alikuwa ameenda Nairobi kurecruit sasa kuja kufanya kazi huko.
Vijana.
Manze alirudi akatuambia Nairobi nightlife number one, number one mzee.
Noma. Number 1. Aliona watoto.
Sherehe inaekelewa.
Alikutana na punani.
Ndio.
Punani ziko huko zimejaa.
Wewe, ogopa, si ati yeye.
Ogopa.
Ai, lakini bado cheki pale Willy Paul kidogo amefanya mbaya.
Mzee amefanywa mbaya jana, sijafurahia bana.
Hata mimi sijafurahia.
Lakini mimi on my side or on my take,
Mzee Diamond. Weka promoter.
kama promoter, kama tuseme ingekuwa mimi ndo nafanya hiyo event ya hiyo fest, unaona, kwanza lineup yangu ingeanza na watu wangu wa nyumbani.
Yeah. Yeah, furaha. Yeah.
Mtu wa kwanza ataka raise, unajua Jose anakuwaga na energy ingine different,
Yeah, really.
Deadly na kona madansa wengine kimparakana.
unaona, Jose anakuwaga na bang,
Paraka sapo.
unaona ile energy anaingiaga nayo stage, Ile energy inakuwaga crazy sana. Unaona?
Like
Na and I'm sure hiyo energy ndo hata Diamond mwenyewe alikuwa ameogopa hiyo energy, unaona?
angele
So alikuwa anaona Pozze akiingia stage before mimi, maybe mimi nikiingia itapata kama hao wasee wameshacho. So hakuna ile new energy.
But mi si feel kama Diamond alihusika. Wasee wana force like ikae kama ni beef.
No, it's not, no.
Diamond alipewa tu line up. Mi like na blame mapromota wa Kenya.
Mapromota wa Kenya pia ni kuwa wanataka sana to worship, yeah, to glorify hao wasee.
Tuna glorify hawa wasee wa nje. Vile Nyashinski husema
Huo promoter alikuwa nani? Si promoter alikuwa Willis Raburu.
Willis, unaona?
Raburu.
Mhm.
Wanataka
Wild Willis.
Wild Willis.
just imagine, sawa, Diamond ni sawa na package vizuri, unaona package yake ni poa na kuna ile
Yeah. Performance jina iko.
kind of besides performance, packaging yake inatishia, unaona?
Yeah.
Hata ukicheki vile alikuwa ameenda airport na hiyo convoy yote and all that, alafu sasa kutolewa airport sasa ya Kenya mpaka kwa event, unaona pia ile security amepewa na convoy amepewa, unaona?
Ameheshimiwa.
Yeah, but when it comes to our locals, we don't give them that, unaona?
Our Kenyan artist
Bana.
We don't give, yeah, okay, when it comes to our artists, we don't give them,
bro, si local. Bien anafanya sold out UK ndugu yangu.
unaona? Exactly.
Hadi Khaligraph bado
Yeah.
Ikifika ni kwa wasanii wetu, hatuwapatii hiyo energy, unaona?
Sijui ulicheki DJ Shiti ali complain like Bien ako na show TZ lakini mapaparazi hawakumfuata hiyo design vile Diamond aliingia tu Nairobi, makamera
Amen.
Washamfuata nini nini.
makamera ndugu yangu unashindwa ni what's the rada
Lakini bado sikia, bado na feel ni venye tu unauza showbiz yako. Unajua hii industry juu kama venye Eric Omondi alienda TZ, bado mapaparazi walimo.
vile unajipackage. Na alijaza stadi ule msee ni G, msee ni G.
Eric Omondi ni mngori. Sasa nakwambia ni ile showbiz. Kama msi kama Simple Boy.
Na kasi
Simple Boy ako na showbiz. Ajua venye anajimarket ni nini.
Kipindi mzee like
Kipindi ndio hiyo. Unawapigia kipindi nini nini hadi wasee wanakuheshimu. Hata achana na muziki, lakini design wanakujua.
Nitakupea example moja. Unaweza kuwa na talent lakini bila ma side shows huendi mahali.
Awendi.
Umsa alimba Merimela si ni mdeadly lakini saa hii ako wapi?
Ako wapi?
Kuwa na vipindi, kuwa na girlfriend wa uongo.
Ni kweli, unajua by the way, saizi unaona saizi hakuna mtu anaongelea Timmy Tdat.
Hakuna manzee.
Kwa sababu gani? Zile scandals,
Alicheza, alikuja akatulia zikaisha.
Alitulia.
ameenda akaweka scandal akaweka scandal kando.
Kando.
Saizi hakuna mtu anaongelea Timmy.
Ndio. Bana, alikuwa anatamba
Hata kuna ngoma ametoa ngoma latest I think kama mbili ama tatu, but hakuna msee
hakuna wasi wanajua.
Haiendi.
unaona?
Alikuwa anatamba ile wakati wa Rosary. Alikuwa na ma 1 2 1 2.
Juu ya mascandal left, right and center.
Sien kazi
Unacheki?
Sinka kidogo ashapiga
tumekula tako na ngoma za TMT high school ndugu yangu.
ati sijui kidogo amepiga vida ni kama Kondeze na Rosary nini nini hizo
Wengine wanataka kupigana na
Aha.
mariba ndio hiyo sasa.
Otile.
Hiyo sasa ndio inafanya sana niendelea kukuongelea.
Hiyo design.
Mdomo nini jina lako inabaki kwa mdomo ya watu.
Lakini on that note
Na hiyo hata ina apply hata huku Doha pia. Kuwa tu mtu mwingine mysterious, like kuwa tu yani mtu wa kucreate tu, create tu vita tu za left, right and center, bro.
Unaongelewa tu. Yeah.
Utajikuta uko hapa.
I guess mse anatumia
Kila mtu anakuwa, be it in a good way or in a bad way, we hali wali wao kama utajaibiwa.
Mse anajua kutumia hiyo strategy vizuri ni Kawangoi.
A win is a win. Fame
Kawangoi na anajua kutumia hiyo strategy.
Exactly. Na unaona bado amebaki hivyo since
is fame.
Bado watu wanamjua.
ile time amepostiwa NGC mpaka saa hii.
Lakini hapo kwa kukunywa nini ya tap, kubus na maji ya tap ndugu yangu.
Sasa ndio hiyo.
Sasa si ndio hiyo?
Ndio watu waendelee kuongelea.
Ndio inabidi afanye hivyo ndio tuendelee kumuongelea. Saa hizi tunaona tunamuongelea Kawangoi.
Hadi kukunywa mafuta msee.
Acha akunywe.
Sasa si ndio maana tunamuongelea saa hizi.
Utahara ndugu yangu.
Si ni kama
Wacha are, lakini bado anabaki kwa okay, in as much as unaweza ona kuwa ako irrelevant na his content,
You are likes bro.
But anaendelea kuongelewa.
lakini hizo ndio vitu tunafanya, tunamuongelea.
Na of which yeye anaweza pata madeals mingi sana. Anaitwa na wase wa kuadvertise nini juu anajulikana jina yake iko. Ni kama ule msee alikuwa anapika pika mavitu na kula vitu fani fani.
Ule boy, huyu boy karibu adedi wakula bati.
Yule wa kukula hadi maspider.
Bana, huyu kijana mwenye karibu adedi bana.
Bana.
Yaani ana make sure acha nifanye kitu yenye watu wengine hawafanyi.
Acha nichachishe.
Unachachia hiyo design.
So mi on side ya Kawangoi anajimarket, yeye ako on.
Ngoja kwa
Saizi nimeona ameanza kuvaa marinda.
lakini amechoma bana. Sasa siwezi ambia mtu mimi naishi Qatar ndugu yangu.
Hata kama amechoma, lakini si unaona bado ako in the game.
Juu ile picha inakuja kwa akili yao ni ya Kawangoi. Si ati nini mzee.
Anasema mnateseka huko.
Siku hizi mimi nasema niko Gulf lakini siwezi classify.
Okay, sawa, acha mtu alete hiyo image ya Kawangoi ya kuteseka, but deep down wewe mwenyewe unajua uko sawa.
Niko
Sawa, unacheki. Yeah.
Venye unajipanga tu.
So anyway, let's get back to the showbiz.
So on that note nilikuwa nataka kuuliza like msanii mgani una feel anaekelea kazi bila showbiz na bado ako on?
Bien of course. Bien nayo anaekelea, Bien ana showbiz.
Bien, Otile Brown pia ana show,
Khaligraph Jones,
Nyashinski, Nyashinski.
Nyashinski, Khaligraph
Khaligraph. Lakini Khaligraph pande ya nyumba nayo alichachisha.
Ile ni moto ndugu yangu ile.
alichachisha, alitrend the whole week by the way juu ya hiyo nyumba.
Bana,
X
So
kila msee anamtroll lakini jina bado inaendelea kubongwa tu, Kija ni big.
Ulicheki jana nani? Vile Pozze alienda kushtaki wasee kwa OG.
Mpaka analia bana, hiyo kitu iliuma Pozze mazee.
Ambia amenifanya mbaya.
Hata mimi
Hawakumfanya viti.
nilimfeel, niliona bonsa fulani anamharass mazee, anamrushanisha kwa street
It's
Bana.
mazee.
giving father son.
This is the same Pozze
Unaenda kuambia mzae wamenifanya mbaya huko.
This is the same Pozze alikuwa anaambia watu nyambeni huko bwana.
Nyambeni.
Manze ukiona Pozze analia man ujue wenyewe.
Lakini
Ba,
Alilia mazee,
still
hamkumfanya fiti.
alilia.
inakushow kuna levels.
Kuna levels.
Like kuna levels bro, like Pozze.
Pozze ni msee mbigi man.
Pozze ni mbigi, ni vile sisi we don't support our own, but kama tungekuwa tuna support, kama ingekuwa tuna support ile, kama tuna stream vile tuna stream ngoma za TZ ama mapiano za SA, mazee saizi wasanii wetu wangekuwa mbali bro,
Wangekuwa mbali.
Wangekuwa mbali. Facts bro, facts.
wangekuwa mbali sana. Unaona? Sisi wewe saizi, wewe generally saizi mimi nataka nikuchallenge.
Lakini I feel like Urban Trend imekuja kuchange game.
Mimi saizi nataka nikuchallenge. Uko na simu yako hapa?
Mimi na yangu.
Uko na simu yako hapa? Ni ngoma ngapi za Kenya uko nazo kwa hiyo simu?
We do Spotify bro, like sai.
Mimi ni mse, by the way, mimi ni mse Kenyan music, Rosafi. Mimi ni mse Kenyan music. Okay, I listen to music online, but lakini mimi ni mse Kenyan music.
Ebu plug wasee na msanii una feel like underrated na ni mdeadly.
Nataka zile zenye ziko tu kwa playlist.
Toxic Lyrikali. Sijui kama mnajua Toxic
Omse ni
Toxic Lyrical like
Lyrikali.
Omse ni mdeadly.
sawa.
Huyu kijana ni mngori, mistari zake.
Nilisikia bars zake pia ni ngori.
Ah, huyu jamaa ana cook.
Unacheki.
Ni mnoma.
Huyu jamaa ana cook.
So bado on the challenge. Ni ngoma gani ama ngoma ngapi uko nazo za wasanii wa Kenya kwa playlist yako?
Mi
Hata zile ziko downloaded, leave alone zile unaplay online.
ziko downloaded.
Ama hii stuff wasee walikuwa na share like Spotify, umekuwa ukisikiza nani?
Lakini mi roho safi, mi ngoma zangu zote ni Kenyan. Mi nisikiza tu Kenyan. Kidogo kidogo nisikize Vybz Kartel.
Nani to be specific?
Mi ni msee kina Sauti Sol, kina Wakadinali yo.
Wakadinali, Low
Big up manze. Mi Wakadinali any day anytime. Nasikiza Wakadinali juu wenyewe. Hawa si wame go hard in everything that they do.
Sasa mimi kwa simu yangu nimejaza
Amapiano.
ngoma mingi sana za Kenya. Kwanza album ya Nyashinski niko nayo.
Nyashinski ni goat.
Album ya Bien hii ya Lusa Why You Topless niko nayo. Unaona?
Yeah.
Na yenye huwa nasikiza on a daily basis yenye lazima ni hii album latest ya Nyashinski.
Nyash, yeah, nini,
Unaona?
To whom it may concern.
Wamejaribu kuharibu jina imekataa.
To whom it may concern.
Imekataa. Tunawa
Shinda na akili na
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 chapa.
chapa.
chapa wewe.
Unaona? Ndio hivyo sasa. Yaani kuna message fulani.
Yeah.
Mi kwanza hiyo ya busy. Hiyo ya wamejaribu kuniharibu jina na imekataa.
Una relate nayo deadly.
Ah, na relate nayo vibaya sana.
Mbaya, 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 mbaya.
Noma, noma.
Unacheki? So vitu kama hizo mazee lazima tuwa promote.
Yeah.
Kwanza ingia hapo Spotify, stream ngoma zako, wape ratings at least.
Wape rating, yeah, that's what's up.
Unaona? That's the only way pia tunaweza wainua.
Like,
Unaona? Alafu on another thing to our Kenyan artist. Unaona? Usijionekane tu anywhere aimlessly, mara uko hapa kwa kona, mara
Uko bezi ya jaba,
Yani.
uko bezi ya jaba, bro, tutakubeba ndogo.
okay. Tutakubeba tu ndogo. Tunasema Diamond regardless of wase kitu anasema amework so hard manze kujibrand. Ni mse umuonangi place za ufala ufala.
He's not a newcomer. He's not a newcomer.
Ni place hata kama ukisikia una okay, let's assume Diamond angekuwa kwa Diamond ako Qatar saizi. Let's assume hii ndio area ya base yake. Unaona? I'm pretty sure tungekuwa tunamuona area za VIP ama Velvet ama Diamond ungekuwa unamsikia huko Almaha Island, Billionaires Club, Kaira, Oaks ama hizo Black Orchid,
But of course. Nasikia ni ma private booking.
Bana,
unacheki
Private booking.
Ni vile
places big big yenye anajua si kila mtu anaweza access, ni vile tu unajibrand, unaona?
so like ni vile unajibrand pia. Hiyo pia ina play role.
Na that's the same thing unaona Otile Brown. Bro, Otile Brown si rahisi kukutana na huyo mzee, not unless kama ameendea gig, but hivi hivi unaweza Nyash pia the same.
Nasikia Nyasha apigangi show chini ya mita ndugu yangu.
Unaona?
Nyashi ni mngori.
Like
Nyash pia the same. Willy Pozee saizi utamuona Thika Road hapo, unamuona hapo Madinat Khalifa.
Ashaenda KU. Ashaenda KU kuperform.
Unamwona amepula hapo Najma.
Na ile nini yake ya yellow.
Deadly.
Na
Ma house party nini nini.
Jimmy Tida tutampata kwa hapo Oyole hapo kwa hiyo primary school anachoma.
Bana venye unajibeba. Sinkazie, dusnyao, dusnyao.
Unaona? Hebu niambie huyu msee ni mtu utamuita kwa club yako umlipe 100 Gs.
Ah, nye
Mse ako
Uwezi.
pia venye unajibeba.
easily accessible. So kuna
Unaona? Juu kila msee amemuona.
Venye unajibeba ni important.
hiyo.
Unaona?
Aside from that, like kuna mse alikuwa ananiuliza, getting interesting now. Like amekuwa na sneaky link lakini wakipatana hawadu shit. Wana smash hiyo shughuli inaisha. Ananiambia like no pillow talk, no nothing. Like una feel aje? Kunafaa kukuwe na pillow talk na sneaky link, akushow like vile amekosana na msee wake.
Kwa sneaky link.
Ama una feel ni tufanye kitu imetuleta hapa bwana, si tuende.
That's why you are a sneaky link.
No. As for me, sneaky link unafaa utreasure that moment. Because unajua yeye kutoka ile side ni kuna kitu amejaribu, amelack. Unaona? So that means akikuja huku amekubali mconnect. Unaona? Unafaa kufanya something extraordinary. Unaona? Unafaa kufanya kitu extraordinary yenye yeye experience fit yenye pia atajua kumbe unaona?
Experience fiti mzee, like another happy client.
Another happy client, I feel you, my G.
Like
Yeah, type shit, type.
Unacheki? Kama by the way jana tu, was it jana ama leo asubuhi? Nilikuwa tu na go through ex yangu asubuhi kwa account ya mtu fulani anajiita Rainbow somebody. So ikawa kuna mama na de mama, she's a married woman though. So alikuwa na confess. Unaona?
Hizo confessions huko crazy.
So huu madhe ni lawyer. Unaona? Ni lawyer, mzee pia anafanya kazi poa ya NGO fresh, inalipa poa.
Wow.
Inalipa poa. So hazi wake akawa kuna sneak link na hizi anawa matini wa uni. Unacheki? Sasa yule hazi
Mbaba in short, so yeye ni mbaba.
So huu mbaba alienda ka open up a lot kwa huu dem, kwa sneak link, mpaka yani sneak link anajua timing zake za job anafanya, salo ana get, family and everything.
Kwa sneaky link. It's a fucking setup.
Unaona?
Manzi hafai kukusoma hiyo design bana.
Nakumbuka huyu ni sneak link. So ikafika point dem at first alikubali everything. Jamaa alimwambia mimi by the way niko married, niko na family, blah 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 blah. Dem akasema haina shida. Na jamaa alikuwa anatoboka.
Na ulicheki ile story ya Mkuru? Hebu malizia alafu nitawachapia.
Jamaa alikuwa anatoboka vizuri sana. Unaona? Ikafika point dem sasa akasema, "Hey, mimi mazee sasa hii story ya kutoboka mimi mimi nataka unioe."
Ni shida.
Unaona? Yenye jamaa akidecline, pengine saa zingine jamaa akienda kwa dem, dem anamhold ransom like asirudi home. Unaona? Asirudi home, anakaziwa. Alafu package naye dem alikuwa anampea vizuri sana. Yaani alikuwa anamfanyia zile vitu extraordinary zenye hata hapatagi kwa wife wake. Unacheki? So jamaa naye akakuwa open up juu ile treatment, baby boy treatment, kila kitu. Kama imekuja ni kama sutra anapewa zile styles zote.
Kusetiwa
Zote zote anapoa stingo
Unaona?
anapakuliwa vile inafaa ndugu yangu.
wewe mahelikopta nini nini.
Ikikuja nini yani kila kitu yani 365 days yani ni
Mbuzi kataa kwenda.
unaona?
Mbuzi kataa kwenda ndugu yangu, hiyo ni gani?
Just a minute tushike call kidogo. Kidogo nishike.
Hadi mbuzi kataa kwenda.
Yo, what up?
Mbuzi kataa kwenda, hujapewa hiyo ndugu yangu.
Yo, mbuzi kataa kwenda ndio gani?
You out?
Kwambie.
Hiyo ni mbaya.
Okay, you give me a call when you're in.
Mna invent ma style huku nje.
You're out.
Nilikuwa naona ati like language ya Waswahili wakinini wakismash.
Okay.
Unasikia ati nipe mbwa.
Hello?
Nipe umbwa.
Okay, no worries.
Nipe zile za umbwa. Nipe zile za umbwa.
Okay.
Like say natamaningi sana kujua wakismash language yao kwa
Sasa unacheki hiyo story pole. Unacheki hiyo story. Ikafika point sasa, jamaa akabidi tu aende open up kwa wife wake, akamwambia, hey, baby girl, unajua ni nini?
Kwa nikicheat.
Nimekuwa nikicheat na nataka unisaidie na vile unaweza nisaidia juu sasa hii mali imefikia
Ni too much.
Kishaumana hapa.
imeumana. Juu dem anataka commit suicide. Dem ameenda amelazwa, amejikatakata, alidungwa koma ka 3 to 5 days hivi. Unacheki?
Ando madem nafaa ku avoid.
Unaona?
Avoid those people.
Ni mchongo.
So ikafika point yani Jamaa imebidi tu ameambia wife. Wife naye sasa akaamua sasa Sasa dem sneaky link ameenda pia akaambia family yote.
Save a life.
Unaona? So family pia imetake advantage juu jamaa ako na ganji na family ya jamaa pia iko na ganji.
Gani?
So wale naye wanasema wewe mtoto wetu akidedi
Ni sisi na wewe.
unaona,
Tutakumaliza wewe.
Tashine na wewe.
tutakumaliza wewe. So yani wanamkamua wakimkamua. So jamaa alikamuliwa to an extent akaona no. Now this is too much. Lazima ni disclose hii story kwa nini?
Kwa mama.
For the wife.
Kwa mama. Unaona? Alafu wale wasee pia wakaenda yani kwa ma police stations zote. So yani within your area jamaa hizi saidika. Juu makarao wamehongwa. Unaona? So inabaki tu yani hana other option.
So mama aliamuaje? What advice the
Sasa kwa hiyo point mama naye alisema kwa hiyo point mama yani pia alisema tu mazee
as a sharp wife?
Hii ni ngori.
hii ni ngori. Unaona? Juu ulianza hivyo vita mwenyewe itabidi umemaliza mwenyewe.
Mwenyewe.
Na kwanza juu huo dem pia alikuwa ameanza threat ile already alikuwa anaenda mpaka
Kwa mse.
kwa boma huyo msee. Anavuruga huo chini na anataka kuingia mpaka anaambia huo chini nitachoma hii nyumba pamoja na kila msee Unaona?
Kuingia. La.
So mama naye akasema akidea kufanya hivyo, sneak link akijaribu kufanya ujinga kaa hiyo, atafanya worse than huo dem anafanyia bwana bwanake.
Bwana.
So unapata unaona ni kama yani huyu jamaa kwani yeye ana attract masaiko ama nini?
Okay, na dilema.
Because unacheki kama wife pia anasema kama huyo dem amefanya blunder, afanye blunder tu akuje interfere na familia yangu, atafanyia bwanake something worse than yenye hata huyo dem anamfanyia at the moment.
Atamfanya mbaya.
Unaona? So unapata watu wanamtroll like, oh, kwani jamani kama wewe una attract tu masaiko nini, unaona?
What do you attract, man?
Bana.
Attract masaiko kitu kaa hiyo. But in real sense mazee, unajua saa zingine pia hizi ma sneaky link.
Unaweza tell them ni psycho from day one. What are some of the red flags?
Si ndio?
Utajuaje?
Yeah.
Utatell from day one hata mkienda date hivi, kuna tu vitu anafanya. Ujipata na dem tu anafanya vitu funny funny. Unashindwa huyu mrembo.
Dada dem.
Hujazoeanga vitu zingine.
Mimi nilikuwa na mwingine wa kuniambia screen share, fanya nini nini.
Hizo ma vitu funny funny funny. Why do you just
Ukitaka kujua dem psycho kama umeenda naye hata date ya siku ya kwanza, utajua tu pengine mmeenda hata kama ni kwa resto.
Ako na account zako zote.
Unacheki. Ile ukisikia dem anakwambia no, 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 si hata ni kujam.
Amejam tu juu waiter amekuangalia.
Ile bado hujamvutia kiti akae na ushasikia amekwambia yani huwezi hata nivutia kiti, hiyo ni red flag.
Red flag kabisa.
Ogopa.
Unacheki? Ukisikia ile sera anakwambia
Acha nichukue notes ndugu yangu.
Andika hiyo chini. Andika chini hiyo.
Andika chini.
ati yani huwezi nivutia hata kiti, unacheki? Hizo tayari unajua tu hapa ni war.
Ah, huyu hayuko. Sema huyu.
Unaona? Hapo unajua tu hii ni war unaenda
Hapana jiseti.
Anyway, uamuzi ni wako. If you wanna go on to it then you can go ahead.
Kadem ni karembo.
Kama mechi iko on, naweza lenga, kuna vitu naweza lenga.
Mechi inakuwa on lakini kuna vitu za lenga lakini baadaye utakuja kutii baadaye.
Lakini shida huyo atakumaliza huyo.
Ni kama ushaikuwa na sugar mami ndugu yangu?
Ah,
Hauna ukumbuki.
Hebu tuambie ni kama uko na experience ya sugar mama.
Sina nyota bro, sina nyota.
Sugar mami, eh?
So ulikuwa Ben 10.
Buda. Yeye anakwambia aje, ni sawa unaweza kuwa na mrembo mwingine, sawa? Lakini the moment anakuona, lakini the moment anakuwa unakuwa anakwambia si ati asijue.
But nisijue.
Anakwambia ni sawa wewe kuwa na mrembo mwingine bora mi ni fresh. Lakini the moment anajua uko na mrembo mwingine, anakaa mtu fani fani. Kidogo ashaanza kumfuatafuata, ashamwambia wewe sijui nini nini.
Kuna msee nilikuwa na manage account bro. Huyu msee sitamtaja. Alikuwa na dem mwingine mama fulani amekafunga. Ndio alikuwa anaenda hadi China kuchukua maluku nini. Huyu msee aliniambia, unajua aliniinstruct hadi day one alijam. Usiwahi like picha ya dem, usiwahi like picha ya dem. Like huo mama ako na account za huyu msee za IG.
Achana nayo. Anaona.
Anaenda anaangalia recent activities, anamuuliza mbona umelike picha huyu dem. Nikashindwa huyu mama ako petty design gani ba.
Mama anakupea do lakini
Lakini msee hawezi
So hiyo
unakapitia.
muacha, design anamtobokea bana.
experience yako na sugar mama ilikuwa aje?
Mi wangu alikuwa fani fani. Huu wangu alikuwa ananipea, okay, alikuwa ananipea kila kitu. Tuko fine. Hadi kwanza anaishi season. Lakini the moment tunaenda hadi na yeye club uski, tunaenda na yeye club.
Two bedroom nini nini.
Lakini akinicheki ile ati nikaa dema niangalie hivi ama si ati niko na mrembo.
Ashajam.
Asha jam kidogo ashaanza kumfuatafuata nashindwa hizi ni gani? Hizi ni gani buda?
Unaweza tembea na sugar mami bro in public?
Yako na gari.
Sasa mimi hiyo point ya sugar mami, nitakwambia experience ya boy wa mine.
Okay, lakini kuna places lazima mtembee.
Unaona? Costo. Tukiwa Costo, so kuna boy wa mine tulimalizaga naye shule. Then at that point akapata sugar mami Mkamba.
Hii si story yako ndugu yangu.
Ah, zi. Kama ni yangu nitapeana, bro.
Mwanangu vipi? Mwanangu vipi?
Bro, I go raw, man.
Inakubalika.
I go raw. As for me, I go hard.
Haya basi. Twende basi, tuambie,
Nakujua.
Unaona?
tuambie. Tupe uondo, tupe uondo.
No filters, bro.
No filters. Unaona?
Yeah.
Though pia mimi nimekapitia kidogo, lakini it wasn't that
Kidogo tu.
Utatupia hiyo.
Sema kidogo tu.
unaona? Lakini sasa napeana boy wa mine.
So boy.
Unaona? So alikuwa na ka SM Mkamba sugar mami. Huyu sugar mami alikuwa anafanya every shit. Alikuwa na club, alikuwa na nini na nini, alikuwa nayo. Unaona?
Mukuchu.
Hata mavijana wake wako huku Doha. Unaona? Na kabenten.
Mama amekafunga.
Mama alikafunga, alikuwa na maklab hiyo base yetu. Unaona? So ikawa huyu boy wanaishi na yeye. Na alikuwa na provide every single shit, alikuwa na provide kila kitu.
Kila kitu.
Sasa unajua alikuwa ampatii ganji cash. Unaona? Alikuwa anampatia tu ATM. Kama ni kitu anadai, ambia wewe nenda buy but usi withdraw.
Ndio confirm inakuwaje.
Unacheki? Yo, get inside.
Mwambia ndio hii kadi. Ukipewa kadi unaenda kudu nini?
Come inside.
Ah, si mimi na shine.
Swipe, swipe.
Swipe, shine.
Naweza tangaza ufalme.
Ah, ala.
So unapata yani alikuwa anapewa kadi ana swipe ana swipe.
Mama wangu atasikia fiti.
Juu akipewa cash, sugar mama kama anaenda tumia kwa wapi?
Kwa madem.
Kwa madem. Unaona? Pengine alikuwa anasema mazee, mazee,
So like you have all the freedom kushop kitu unadai, but haikujengi cash.
yeah, but no cash. Hujengi cash. Unaona? Alafu naye kijana kazi ilikuwa ni kupiga mukuju. Unaona? Anapiga kuni vizuri vizuri venye inafaa.
Venye inafaa.
Achekeshi.
Matako kejani.
Kiumkisi style.
Sasa yeye alikuwa hawezi enda out. Unaona? Ikafika point kijana akaanza kudevelop feelings.
Hiyo ni slavery bro.
Unaona?
Kwa mama.
Kwa huyo mama. Mama pia akaanza kudevelop feelings. Lakini sasa ikafika point yenye sasa ule mama alikuwa anakuja na ile na ule wale wa baba kejani kumpiga nini?
Luash.
Kumpiga stick. Unacheki? So madhe akikuja na wale wa baba uko zile za meet my house boy. Unaona? Ambia meet my house boy Scartel.
Boy inaanza kumuuma juu ashakuwa na feelings.
Sasa inamuuma, unaona? Inamuuma. Madhe naye anakuja hapo anambia sikiza. Unaona ile fancy lifestyle nakupea inatoka.
Hapana, inatoka. We maintain.
Sasa kijana naye akakuja kangoria. Yaani of all unaweza sema mimi, si hata ungesema hata mimi ni kazini yako.
Bana, shamba boy nini, house boy.
Shamba boy mazee hapo umechoma unanishukisha.
Unanishukisha bana.
Mi the moment naita house boy bana, ati mi ni house boy.
Halo, kuna mgeni wangu hapo nje.
Mi ndio kijana wa shamba man.
Mwambie aingie.
Nakuaje ati yeye, huyu ndio anaoshanga vyombo huyu.
Unacheki. Unacheki yani
My guy.
Lakini si ni kijana wa shamba juu.
unapata
Ah, hata kama.
Either wewe anatumia jembe. Either wewe anatumia jembe.
Ah. Hizo ya anatumia jembe.
Either wewe anatumia jembe.
Ndugu yangu.
Hapo unasema aje?
Hivyo hivyo.
Unacheki. So direct bado dakika ngapi hapo? Unaona?
Kama 10.
Sasa.
5 to 10 wagwan. So unapata yani jamaa ikabidi ameanza kudevelop feelings nini nini, akaambia madhe jo, si hata ungesema mimi ni boy wako hata wa kazi
Bana nipe.
Sasa unachoma bana.
make sense, unaona? Sasa unachoma, ilibidi kijana siku alipewa ATM naye akaenda akasifon ka 300K, akasifon kila kitu, akapiga
Shine. Shine.
Akaingia mitini.
exile, akajikuta wapi? Dubai.
Hapo alikachora.
Alisiphon akapiga exile, akatafuta agent nini, ndo huyu akafly out quick fast, unacheki.
Mitini. Quick fast.
So yani hata kama uko na sugar mami out there mazee, lazima ujue nini inakupeleka hapo. Lakini pia hiyo experience inakuwaga na vile pia unajipackage the first day mkikuta. Ukikuwa easy on her on a first day, definitely ata take advantage.
Ana take advantage.
But ukiwa hardcore, unaona hata mimi naona kule Kenya wazungu bla bla, naona wazungu unacheki mademu wenye wako na wazungu kule Coastal.
Yeah. Na maisha hakuna rahisi.
Hutaipata demu amepandisha mzungu mata. Hata place ya 10 bob anapandishwa Uber alipe punch ama alipe thao. Unaona? Ndajua life ni expensive. Lakini wewe unachukua mzungu juu unataka ati umchunganishe ndo ile pesa atumie kwako.
Ati asitumie do sana.
Bro, unamchanua, hata spend kwako. Unacheki? Hata spend hizo ganji kwako. Unacheki? So we mwekelee ile lifestyle ingine expensive yenye hata yeye mwenyewe akiona yeye anajua kijana ni expensive. Lakini ukimpeleka cheap atakuwa anakupeleka Katlango na kunywa supu na unarudi.
Atakubeba ufala, atakubeba.
Unaona? Yeah, so hiyo ndo take yangu juu ya hiyo, lakini mnafaa tu mjichunge jo.
So
Sema si ni vijana wadogo bado nafaa tuna explore nini nini.
bana.
Lakini vizuri unatupiga advice kaa hiyo.
So una advice aje huyu boy? Hiyo shughuli ya pillow talk, ku open up kwa sneaky link.
Pillow no, mi kitu naweza sema, never ever open up to a sneaky link. Don't open up.
Never.
Because whatever you say, okay,
But it's a shoulder to lean on, man.
Ah, ndugu yangu, sneaky link.
I know a shoulder to lean on is always a dick to ride on, but
Aha, bro. Haha.
never open to a sneaky link, my nigga.
Never.
Never.
Kataa.
Don't open up. The moment you open up to a sneaky link, bro, you're doomed. You're doomed because she gonna take advantage of that. Na atakuwa anatumia hiyo sasa
Whatever you say will be used against you.
against you.
In a court of law.
Focus. Unaona? Focus.
Focus, bro. You know what I'm saying?
Mambo ni kama hayo basi.
Unasema
Unacheki? So kitu yote utasema ndio atatumia. Unaona? So we mwambie ile kitu anafaa kujua at the moment, but usimwambie siri zako. Unaona? Kama ni story ya family,
Does the same apply to partner ama better half?
Ah, partner unaweza funguka tu.
partner kuna zile pia zenye unaweza share naye, lakini zile personal, because pia kuna time mnaweza kosana na katake advantage.
So like there are things you would rather go to the grave with.
Si ndio? Madem ni wakora. Si ndio? Wewe unakufa tu nazo solo.
Oh yeah, of course. Kuna zingine huwezi peana tu. Unaona?
Unless ifike tu ile point yenyewe, hii nayo yenyewe, acha tu ni share. Lakini otherwise, buda kufa peke yako, die alone.
But I think that's the reason like men don't live longer. Mbona feel like
Sawa. I know
Ni sawa,
like open
that's one of the reason, but
lakini kuna vitu zingine, yeah, na which is okay.
up kitu na
it's okay.
Which is okay. Si lazima, heri you hurt from inside
hurting from inside.
Lakini usi expose.
but ume protect that your image. Unaona? Rather than kuopen, unajua hata wewe saa hizi unaweza kuwa na issue inakuban tu sana sana sana. But the moment utakuja uniambie, uta take advantage. Utaanza kusema, Lamar kumbe pia ujisikia.
Na umbea huenda utasikia Lamar ameambia mwingine.
Lamar kumbe ujisikia hapa na kumbe hata anatukopaga ganji
Hakuna bana.
Lamar ataambia director Lucas, ambie Lucas usichapie msee.
hapa unaona?
Yaani achapie
Unacheki?
Inaenda hivyo
hivyo hivyo.
Inaenda hivyo.
hadi sasa unakuja unaambiwa na unaambiwa usichapiane, usichapie msee.
Alafu unajua the more inaenda,
Na ni riba yako man.
Ni riba yako.
unajua the more inaenda pia story ina change. Unaona?
Kuna chumvi zitaongezwa hapa nini nini.
Yeah. Story ina change mpaka ikifika huko mwisho inakuwa a total different thing yenye alikuwa anasema.
Wamekufanya mbaya.
Unashindwa, rada hii ni
Unaona?
Vitu zile
mimi huyu.
Unapata mtu
unajua hadi nashindwa mimi ndo nilifanya hivi bana.
Unaambiwa kitu kuhusu hadi unashindwa ala, kwani sijijui ama ni nini?
Bana, hii nilifanya lini?
unacheki? Mpaka unapata kuna watu wana inherit chuki from other people kukuchukia wewe, na hata huyu mtu hata hujawahi kaa na yeye.
Alipewa chai mbaya. Hakuambiwa kitu iko.
Hujawahi kaa na yeye na ameinherit tu hiyo chuki.
Bana.
Sasa mimi juu sasa umekosana na huyu, juu umekosana na Scartel, unacheki?
Unanifanya na mimi niko sana na yeye.
Nataka kumdestroy.
Alafu mimi na inherit hiyo chuki ya Scartel na wewe, sasa sikuongeleshi bro.
For no reason. Bombo clat.
But mimi nitakubondea.
Ndio maana mimi kitu mimi husema
Kama si morio wangu, wewe si morio wangu.
ndio hapo sasa. Ndio maana mimi husema saa zingine hata kwa industry pia inakuwaga hiyo. Unaona? Like hata example hiyo ya hiyo concert ya Etana na Diamond. Unaona?
By the way, mbona Etana alicall off hiyo concert?
Tana alisema sijui kidogo kuna alisema kuna
Mimi naona aliogopa bana.
Hakuogopa
Aliogopa turnout itakuwa low.
promoter sijui nini nini.
au hii side ingine juu ni side ya serikali. Unaona? Ilijaribu kuthreaten ile ingine ndo imzime ndo yao iendelee.
Lakini Mkuru alijaza.
Mkuru ni mgori.
Mkuru kawaida tu sold out msee.
Mkuru ni mgori. Lakini unajua Mkuru janja yake ni gani? Tickets zilikuwa zimenunuliwa prior. Tickets zote walikuwa washanunua, alafu Mkuru ni as in wase tu wana
Hiyo Mkuru ni G. Mkuru ni mzito.
Wanampenda tu. Alafu ni mreal.
Ni mzito.
Ni msee mcool.
Unaona?
Na hiyo kupushiana na Njugush.
Alafu pia unajua kando na hiyo Mkuru wale watu wako nao pia ni watu wa kujituma. Si watu
Wajanja.
The likes of Butita,
wa hivi hivi, unaona? The likes of
Si ndio?
Njugush, wanampush.
Butita, Njugush, unaona?
It's a profession. Si watu wanafanya tu for the sake. Ni professional people.
Akina director, yani ni watu yani feel
Director Phil, like hawa
Director Phil.
ni watu yani wana push.
wananibamba juu vile walitoka block hawajaitokana bana.
Unacheki? Ndio hivyo sasa.
Hivyo ndio inafaa.
Unaona?
Kimoja kimoja hivyo.
So yani kila kitu ni
Wanasemanga bro since day one msee.
Since day one. Bros before hoes, unacheki?
So tukiwind up unasemaje?
Baada ya dakika 3 minutes.
Naambia wasee waendelee kusubscribe hapo, like and share.
Alafu by the way, kabla,
It's just a bonus episode, ndio maana imekuwa brief hivyo as we end the year, right?
yeah.
Yeah.
Na by the way msisahau before Thursday, I mean on Friday, kuna no, not pool party.
Yeah. Pool party, right? No.
Kuna birthday ya DJ Silo.
Yeah.
DJ Silo, big up, big up.
Courtesy of Ballers Entertainment.
Baddest in 974 bana.
974 kijana ni mngori.
Baddest.
Happy birthday to DJ Silo.
Get.
DJ Silo ni mngori.
13 Friday 13th at B1 Club.
December.
Yeah.
We are going down to celebrate
We pull up like never before, bro.
Like never before.
You
Ah, hiyo nayo lazima
DJ Silo.
know how we do it.
tutokee. Team Hot and Juicy Podcast lazima.
So tell a friend, tell a friend to tell a friend.
Well represented.
Courtesy of Ballers Entertainment, we'll be celebrating DJ
DJ Silo.
Yeah.
Silo's birthday on Friday 13th at B1 Club.
Free entrance.
Yeah.
With the support, with the support of Hot and Juicy Podcast,
Yeah. Podcast. Full House
Full house event.
and Full House Events will be there as well.
Events. Yeah. You know how you do it, bro.
So we're gonna pull up for Silo's birthday, Friday 13th.
Yeah.
Guys, tell a friend to tell a friend. And also,
Turn up.
In a big way.
don't forget to subscribe to Hot and Juicy Podcast.
Yeah. Like and share.
Like and share, whatever.
Tupe rating hapo Spotify, man.
Kabisa kabisa. So it's
Yeah.
So like quote of the week as we wind up.
been real. It's been real. Quote of the week.
Hapa najua niko na wise man, bro.
Quote of the kuna kitu nilikuwa nimeandika hapa. Sijui ni acha niwasomee. Quote of the week ndio. I ain't really a newcomer in this game though.
Yeah.
But I'm going to accept it nevertheless.
As anaitafuta unasemaje? Quote of the week.
In this life, you come and go. Story of my life. Hiyo tu ndio naweza sema.
That's what's up.
Tumemaliza.
Mimi naweza sema like nini, niko na mingi. Like naweza sema rules are meant for broke guys, msee. Like wewe tafuta tu pake, tafuta tu pake.
Eh? Tafuta tu pake. Rules ni za
Hakuna shit huwezi do.
sawa.
Ama unasema aje?
Ndio hiyo. Mimi nasema this December, if you don't earn like them, don't spend like them.
Yeah. Don't spend like them. Ah, facts, facts.
Bana, ndio hiyo. If you
Facts, bro.
Hiyo ndio umetafuta hiyo
don't earn like them,
Facts, bro.
masaa yote.
Ah.
sina ilikuwa hiyo kitu nayo ilikuwa nimeifikiria.
Hii kitu kuinspire manze hii mwezi.
If you don't earn like them, don't spend like them.
Usiende kutangaza huko ufalme, watoto wakose kuingia shule Januari bana.
Kwanza nimesikia ingine, hiyo ingine ilikuwa inasemaje ati just we listen
But
But we don't judge.
but no, we listen but we don't send something of that kind.
we listen.
We don't judge.
Yes. Hata nimesahau.
No, acha hiyo ya we listen we don't.
Kuna kitu ilikuwa inasema in 2025 we listen but
Yeah.
Yani kama dem amekuomba 2K urgently, utamsikiza but
Yes,
you don't send.
hautatuma.
niko behind news.
Yeah. Nice, nice, nice.
Sijaicheki hiyo.
Hujasikia hiyo?
Yeah.
We msikize lakini usitume.
Yeah.
Bana. So
Sawa.
Anyway, guys, it's been real.
it's been real.
It's been mimi your guy Scartel, director mzima pale.
Yeah, but
Director Scartel kila mahali kwa platform zangu, IG Scartel, TikTok Scartel, FB sijui Scartel.
Yeah.
Mimi ni Scartel kila mahali yo.
All platforms.
Zote.
Ya boy Mapettco, waziri wa mambo ya ndani.
Mambo ya ndani yale tu.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Nasema
Official Lamar, TikTok, Instagram, IG, hapo ni Henrik_Lamar, courtesy of Full House Events.
yeah.
Bas.
At Hot and Juicy Podcast all platforms.
Kila mahali bas.
It's a wrap.
It's been real. Yo, oof.
Safi.
Kabisa.
Tumerun minutes la?